Anauliza swali, mwanamke anaonelea kuwa kuvaa niqab ni pendekezo, lakini mumewe anaonelea kuwa ni wajib, akawa anamwamrisha kuvaa niqab mke wake. Je, hii inaingia katika amri ya kumtii mume au inazingatiwa kuwa ni ikrah katika dini, na asipomtii katika hilo anapata madhambi? Naam, ulamaa wameweka wazi Muislamu kawaida anastahili kushikilia nini katika masaili ya khilafia. Allah akasema wazi kwenye Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa kama nyinyi hamjui. Sasa ikiwa ulama ahla dhikri wametofautiana kwenye masala, Ibn Qudama ameandika kwenye Raudha, mfate yule ambaye unamdhania imani na ilmu kuliko mwingine, ndio chukulia kauli yake. Kwa hiyo ikiwa mume yeye ameonelea kwamba wale ambao wanasema kama niqab ni wajib ndo wanawazania kiimani na kielimu, au ndo kauli imemnogea, na mke akawa ni kinyume naye, ni yeye mke anabakia na alivyoelekezwa, anashikilia ile kauli ya wenye anawazania imani yao na elimu yao, na mume atabakia hivyo hivyo kwenye kauli yake, si kwa kufuata matamanio wala ushabiki. Kila mtu abaki na kauli yake hivyo. Na Allah anatuambia kwenye Qur'ani, waashiruhunna bilma'ruf, muishi na wake zenu kwa usalama, kwa uzuri. Na kuishi na mwanamke kwa uzuri ni kuto muamuru ambayo hayapendi na dini haija yakataza. Na kwa mujibu wa sheria, maadamu anafuata kauli baadhi ya ulama ambao tunaitakidi ndio kauli na nguvu ya kutovaa niqab kwamba ni wajib, yuko katika kauli ya kisheria, wala si jambo la harama lilifanya. Kwa hiyo si vyema mwanaume kumwamuru avae niqab na kumwamrisha, si vyema. Imamu Ahmad alikuwa anapenda kusema la yanbaghi lilfaqih an yahmila an-nasa ala madhhabihi, haifai kwa mtu mwenye kuwa na fiqh kuwalazimisha watu waende jinsi anavyotaka yeye. Na kwenye sehemu nyingine alimwambia yule shekhe aliyekuwa upande wa kiongozi kwenye fitna ya kwamba Qur'ani imeumbwa, akaambia hab anna hadha huwa fahmuk, tushikilie kwamba ndio fahamu yako kwamba Qur'ani imeumbwa. Hivi unataka watu wote uwapeleke kwa fahamu yako? La, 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 hapana, hapana. Wewe kama umefahamu hivi, alhamdulillah, lakini mwenzako alifahamu kinyume na jinsi ulivyofahamu wewe. Kwa hiyo paswi kukaziana, paswi kukaziana. Wallahu alam.